Kati kikosi chako kilikuwa bora, mara mwisho kule mchezo wa Kigoma mliondoka na ushindi, lakini leo imekuwaje mpaka mmepoteza?
Yaani mtani wako akikufunga unaumia sana. Jinsi unavyotegemea afu mchezo unaisha hivyo, unakosa amani pia, furaha pia inatoka.
Ndio, unadhani labda mlikosea nini leo au wapi kulikuwa na makosa ndio maana mliweza kuruhusu bao?
Mi kikosi changu iko vizuri, yaani kuna shida kidogo tu, na kilichotuangusha sisi kikubwa, kwanza refa kazingua, pili MUGALU. MUGALU anapata pasi nyingi sana nzuri, yani goli hili hapa, lakini anashindwa kufunga. Sijui tatizo ni nini na kwa nini sijui kocha waga anamwacha mpaka dakika 90 zinaisha, na kati wachezaji bado wapo kwenye benchi wazuri. MUGALU anamwacha, yani hivi tunaumia sana tu.
Uwezo wa wachezaji wako wapya walionyesha leo vipi, umeridhika nao uwezo wao?
Yaani nimeridhika nao vizuri sana. Yaani yule Kanuti mchezaji mzuri, Peter Banda mchezaji, yani nimeridhika nao. Sema tu bado hawajaelewana na hawajakaa kwa muda mrefu wakaelewana vizuri.
Ndio. Unawaambia nini sasa mashabiki wenzako ambao walikuwa na laumu wanasema labda kukosekana kwa Chama na Miquissone?
Wataongea hivyo kwa sababu gemu ya kufungwa na mpinzani wako maneno mengi lazima yataongeleka. Wale wameshatoka, wameshasajiliwa wachezaji wengine na wana uwezo. Sema tu imekuwa karibu sana kucheza mechi ya Simba na Yanga, ndio maana tumepoteza. Inaonekana kama pengo lipo la Miquissone pamoja na Chama, lakini mimi naamini tutakuja kufanya vizuri sana.
Shukrani sana.